Nachelewa kazini Bujra, si unifungulia mimi niende zangu kazini.
Wewe
Una nini wewe mwanamume? Una shida gani?
Amina, amua moja, kazi ama ndoa. Nilikwambia sitaki kukuona wafanya kazi, so ni wewe uamue baina ya ndoa ama kazi.
Bujra, sio makosa yako hayo. Watu wako kijijini washaanza kufuatafuata wewe. Bujra, una shida gani wewe? Una nini sasa? Wataka nini hasa kikubwa?
Nachotaka mimi uache kufanya kazi. Huu mwezi mmoja ambao wewe enda kazini, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo nashangaa. So sioni umuhimu wa wewe kufanya kazi.
Mimi nafanya kazi nikusaidie wewe, maisha yenyewe magumu haya mume wangu, wewe huoni? Wewe huoni kama maisha magumu?
Hivi nikuulize Amina, kipindi cha miaka 5 ambayo wewe hujapata ajira, ulikuwa huli hapa nyumbani?
Nala.
Kuvaa, renti umesaidia kulipa?
Navaa. Walipa mwenyewe.
Mahitaji yako gani ambayo nimeshindwa kuyatekeleza mpaka wasema maisha magumu ili na wewe ukafanye kazi?
Yaani mume wangu, mimi na elimu yangu na vyeti vyangu, mviache tu vilale ndani viliwe na mchwa. Siwezi.
Hicho ni kiburi. Hicho ni kiburi. Yaani wathamini sana ile masters degree yako, si ndio? Na ndio maana sasa hivi watoto hawako hapa nyumbani. Kwa sababu umeona ulezi umekushinda, afadhali uangalie la kazini, watoto umewapeleka kwa bibi yao.
Haujanishinda mume wangu ulezi. Dada wa kazi yupo ataangalilia watoto. Na sisi maisha yetu yataendelea vile vile.
Yaendelea vipi? Wakati mimi na wewe tokea uanze kufanya kazi, mimi na wewe tushawahi kupata haki yetu ya ndoa? Bado nikikugusa umechoka. Weekend zikifika ni muda wa sisi at least to enjoy, wanaambia una kazi za kazini ambazo Jumatatu unataka kusubmit. Siwezi kubali kitu kama hicho. So, kavue nguo zako, nisubirie ndani. Hakuna mahali waenda. Funguo ndio hii.
Bujra, kazini itakuwa. Nipe hiyo funguo mwanzo mimi niende zangu.
Hakuna mahali waenda.
Mbona una nuksi hivyo mwanamume, una nini?
Sio nuks. Ndio hivyo ndivyo nimemaanisha. Hakuna kazini waenda. Andika barua resign.
Ah, mimi nampigia mama simu muelezee bwana. Yaani kazi naanza juzi tu niache kazi kisa ndoa. Ah, ishanishinda mimi.
Piga simu uje ndani.
Oh. Ah. Hey. Watu wachezeana hapa. Wenyewe huku. Wenyewe.
Naam.
Ah, kuna nini huku?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salamu. Kuna nini?
Karibu ndani kwanza.
Ah, mimi sitaki shida hizi.
Shikamoo mama.
Ah, shikamoo ya nini? Ah, ah. Mimi nataka kujua pana nini hapa?
Karibu sana mama.
Ah, mimi sina karibu, sina nini. Nataka kujua una nini?
Mama, mimi sikubali Amina afanye kazi.
Sasa Amina atafanya kazi. Amina nimemsomesha mimi tangu primary, secondary mpaka university na pesa yangu mwenyewe. Mimi nilikuwa na shamba ambayo nimeachiwa na baba, niliiuza kwa sababu ya Amina asome. Huko kwa mabasari usiseme, kila mbunge anamjua mimi. Leo wajaniambia Amina asifanye kazi, wajisikia. Lakini Amina atafanya kazi, labda niwe sikumzaa mimi.
Lakini mama, kitu gani ambacho mimi nashindwa kumfanyia Amina mpaka yeye aende akafanye kazi?
Ah, ndivyo mlivyo nyewe wanaume wa Kidigo. Mke akifanya kazi basi wivu. Waona atatongozwa, atatongozwa takiwa hapa nyumbani kama ni mtongozwaji.
Eh, mama, yeye kama nitatongozwa mimi. Mimi nataka kwenda zangu kazini.
Ni uende kazini.
Mama, labda mimi nikwambie tu kitu kimoja.
Niambie.
Amina amebadilika sana tokea apate hii kazi. Ndani ya mwezi mmoja mama, kuna mabadiliko makubwa sana. Mimi haki yangu ya msingi ya ndoa siipati kwa Amina. Kila nikimgusa sema amechoka.
Hayo sasa jirekebishe, jirekebishe kivyengine baba, lakini sio sababu ya kazi.
Mama huyu hana muda na mimi huyu. Yaani mimi ile nafasi yangu ya yeye kama mke kwangu siioni. Ndio maana mimi nafanya haya yote na sio kwamba eti nina wivu na yeye. No. Najua hata akiwa hapa kama ni mambo ya kipuzi atayafanya tu. Lakini Amina amebadilika. Sioni ile thamani ya mimi kuwa na mke. Kwa hiyo mama, naomba pia mimi unielewe. Wajukuu wako sasa waishi nao huko. Kwa nini tusiishi nao sisi wenyewe?
Mi sioni shida kukaa na wajukuu wangu. Alafu miaka 3 nyinyi mwangaika kutafuta kazi, ampata kazi uitaki, ulimsomesha wewe? Ah.
Mama, mimi maamuzi yangu ni haya.
Machaguo ni haya mawili. Amina achague ndoa ama achague akafanye kazi ya sau kuhusu ndoa. Ni hayo.
Boss, nimeambiwa nichague kati ya kazi ama ndoa yangu.
So,
that's my resignation letter.
Amina. Resignation what? This is nonsense. Amina, you're not serious. Amina, situation nilikuwa nayo sahihi, nilikuwa nayo 7 years ago. Niliolewa, niliambiwa pia nichague mume na kazi, na nikachagua mume. Huwezi amini Amina, 3 months down the line niliachika. Yeah. Niliachika. Nilibaki hivyo, yani sina kitu. Kazi nimeacha, sina mbele wala nyuma, sina chochote, niliteseka. Nimehangaika, nimeng'ang'ana mpaka hapa mpaka nimefika sasa hivi. Siwezi kubali mwanamke mwenzangu arudi makosa yangu. Amina. Kama mwanaume kweli yakupenda, ili anakupenda, atakuacha ufanye kazi yako na muendelee na ndoa yenu. It's not a big deal. Lakini kama hataki, ya kutafuta sababu, muache. Amwambie akupatie talaka yako. You're so beautiful, utapata mwanaume mwingine utaolewa. I'm not advising you to do this. This is so childish. But it's up to you.
Mke wangu Amina. Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam mama. Kwani hujaenda mama?
Ah, sijaenda. Mbona waitaita Amina?
Eh, sikuwa nahitaji anipokee mama.
Ah, Amina si yuko kazini, akwenda kazini.
Mama, lakini si tuliongea kwamba Amina aache kazi?
Tuliongea kweli, lakini yule Amina mwanangu mimi, na ndiyo maana niko hapa tangu juzi, niko hapa mpaka nijue kutaendelea nini, ndoa ama kazi. Yule mwanangu nilimsomesha mwenyewe bwana.
Mama, binti ukishamuozesha mamlaka yote hayawi kwa wazazi wake, yanahamia na kwa mume wake. Mimi ndo mume wa halali wa Amina, na mimi nimesema sitaki Amina afanye kazi.
Hilo nalijua, ni mkeo, ni mkeo wa halali, lakini mimi bado mwanangu. Kwa hivyo si mwanangu tena, manake ameolewa. Mimi nitasaidiwa na nani? Amina atafanya kazi, ndio maana ankwenda kazini.
Shikamoo mama.
Marahaba. Haya. Ehe. Niambie una nini, mbona una raha?
Mama, mimi asubuhi natoka hapo nikakuaga nenda kazini.
Vizuri.
Lakini mimi nilikuwa napeleka barua kuacha kazi kule.
Amina. Amina mzima wewe? Yaani wapeleka barua kuacha kazi, tumeelewana vipi? Wamsikiza mumeo kwa kuwa amekuoa. Mimi niliyekubeba miezi 9 tumboni na nkakuzaa na nkakusomesha, waniona si kitu eh? Na ukiacha kazi, acha pia mimi, tuachana.
Lakini si ungoje nimalize kuelezea basi.
Haya, nielezee.
Kuna yule Asia rafiki yangu ambaye ni bosi wangu pia.
Yeah, namjua.
Ya, nimempelekea barua akaikataa.
Good.
Kwa hataki mimi niache hiyo kazi.
Huyo mwanamke ni mwanamke kweli kweli, mwanamke bomba wa kujielewa. We hata ujielewi wala ujue ndapi wewe. Wasikiza mume, waacha mambo ya mama yako. Umzima lakini wewe.
Sasa tarajia mimi nifanye nini mama? Mimi nishachoka.
Ni mzima yule.
Maneno kila siku nachoka mama.
Mimi naona ufanywa kitu. Na uachi kazi. Niko hapa, siondoki.
Anakushinda.
Amina. Waweza niambia umetoka wapi?
Natoka kazini.
Watoka kazini. Kwa hiyo ina maana machaguo yangu mawili kati ya ndoa na kazi. Umechagua kazi, si ndio?
Sikumbuki nikiongea maneno. Au maneno naongea wewe Bujra. Alafu isitoshe mimi ni mwanamke. Nina haki zangu Bujra. Nina haki ya kufanya kazi. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa.
Sasa kwa taarifa yako Bujra, mimi kazini nitakwenda. Lolote utakalolamua, I'm good. Ukiniruhusu sawa, ukisema wanipa talaka pia, I'm good to go.
Kwa hiyo Amina, umeamua kutonipa haki yangu ya ndoa, si ndio?
Bujra, hapa tulipofikia, nataka talaka yangu.
Amina, mke wangu.
Bujra, una nini? Wataka nini?
Una matatizo gani?
Tena matatizo gani? Bujra, haya mambo ulianzisha wewe? Eh? Sio uliniambia nichague kati ya kazi ama ndoa? Mimi kazini naenda vizuri sana. Na kwa taarifa yako, nataka talaka yangu.
Sasa uendapi?
Naenda kwa mamangu.
Mwache mama apumzike.
Naenda chumbani kwa mamangu kalale. Mimi kama uko una amani na mimi singeacha kalala pale. Mbona nisumbue usiku huu? Ha? Wanisumbulia nini? Niache kalala kwa mamangu tulize kichwa changu. Pia mimi na mambo changu yanisumbua.
Habari ya asubuhi madam.
Nzuri Hamadi. Vipi, uko poa?
Niko salama madam.
Nitie Amina ofisini kwangu, kuna kazi za kumpa.
Samahani madam, Amina bado hajafika mpaka saa hizi.
Mpaka sasa Amina hajafika?
Hajaingia ofisini.
Sawa.
Mbona mfunga mlango? Amina shatoka.
Kwani mama hujui kinachoendelea?
Najua.
Sasa ni hayo hayo. Kwa hiyo mama, haya maisha ninavyoishi na Amina, wewe roho yako iko safi kabisa.
Bujra, Bujra, nifungulie mimi nitoke kabisa kama hutaki na nyumba yako. Ah.
Mama, wasikia hizo complication.
Complication gani? Mfungulie mlango mwanangu, mimi sitaki na mwanangu kabisa. Wamfungia mlango, kikimtokelea kitu kibaya kule ndani atafanyaje? Nipe funguo, mimi sitaki na mwanangu mimi.
Bujra, unatafuta nini hasa? Una mengine ama ni haya ya kazi tu peke yake? Wajua nipoteza dakika ngapi mimi kwenda zangu kazini? Wewe mwanamume una shida gani? Kwani unatafuta nini wewe hasa? Eh? Una nini wewe?
Mwache. Achana nayo, ende zako. Asiyejua bei ya mwiko hasimliwi mapishi. Toka ende zako, ashakuchelewesha huyo.
Okay, Amina.
Yes, ma.
Kazi au ndo?
Ndo I mean kazi, ma.
Be sure and be straightforward. Kazi au ndoa?
Kazi.
Amina, do you think this is the right place for us to discuss your issues daily?
No, ma'am. No.
Mbona tunazijadili?
I'm sorry. I'm sorry, ma.
Look at me. Let this be the first and last warning. Ukichelewa tena, hauna kazi.
Kuisha mimi. Mitihani na stress. Yote Bujra.
Halo.
Halo dada, vipi kwema?
Kwema, alhamdulillah, nashukuru. Mzima?
Ah, nimekupigia simu sana hushiki simu.
Ndio nimeona miss call yako kaka, lakini siwaelewa mbio za hapa juu na pale. Ha? Siwajua shughuli zangu kakangu, nahangaika na haya maisha yani. Haya, niambie mwenzangu. Kwema huko?
Mimi nashukuru, lakini dada, ninavyokuambia huku mambo hayako sawa kabisa.
Haya, kunani?
Yaani mama na mwanawe wameungana. Wanataka mimi niandike talaka.
Jamani, yani imefikia hapo? Kwani huyu Wifi Amina ni mzima kweli?
Ha, dada ni mzima, si ndio maana ametoka ameenda zake kazini. Ingekuwa sio mzima asingeenda kazini.
Hapo hii hali ilipofika si nzuri kakangu. Lakini usijali, madhani ushaniambia, mimi nitalifanyia kazi. Sawa kakangu?
Sawa.
Ah, we tulia kaka, yatapita hayo.
Sawa.
Sawa kakangu. Haya, siku njema kaka. Kwani huyu Amina ana shida gani? Ha? Yaani kweli kwenye miti hakuna wajenzi. Yaani bahati Amina aliyopata, lakini bado tu. Ama huyu kaka kuna kitu yuanificha. Na siwezi kusikiza kesi upande mmoja tu. Lakini hakuna shida. Nitalifanyia kazi hili. Na si mbali. Tajua mbaya ni nani hapa. Kama ni wewe Amina ama kakangu. Lakini huyu.
Shikamoo mama.
Marahaba, umeshindaje?
Salama. Mama, mimi siko sawa.
Kwa nini?
Hili swala la talaka huyu Amina yu alichukulia rahisi tu. Tena mama, ukizingatia dini yetu ilivyokemea masuala mazima ya talaka, yeye ona jambo jepesi sana.
Ile swala la talaka. Talaka kitu gani? Tangu hii dunia iundwe mpaka leo nimepewa talaka ngapi? Umeona zanilemelea ama zimenitoboa mahali?
Kwa hiyo mama, wewe waunga mkono swala la Amina kudai talaka, si ndio?
Tena naunga mkono, na si mkono mmoja, mikono yote miwili na mwili wangu wote. Sasa hapa pana ndoa hapa ama ndoana? Bado chambo tu.
Mama, lakini wewe wajua mimi Amina nampenda na siko tayari kumwacha Amina. Na ukizingatia mama, sisi tuko na watoto.
Nalijua hilo, lakini waona haya mambo vile yanavyoenda, na sosi ni wewe.
Sosi.
Eh? Sosi eh? Tena chili sosi. Sasa amua kusuka ama kunyoa.
Amina, ikiwezekana mheshimu mtu yoyote aliyekusaidia kwa njia yoyote ile na kumpa thamani yake.
Unamaanisha nini bosi?
Simaanishi kitu. Ama nakupatia tu akiba ya maneno. Ama walitaka tutembee tukiwa kimya kimya kwa sababu umenikosea?
Hapana bosi.
Ndio hivyo basi. Mimi sina kitu rohoni. Tuache hapo. Amina. Yes, boss. Najua una mbinu nyingi sana za kuomba talaka kwa mume wako. Zitumie vilivyo. Na kama utashindwa, niambie, mimi nitakupatia mbinu zangu. Na ukifanikiwa, nitakupatia zawadi ambayo utaisahau milele.
Mke wangu Amina, una matatizo gani?
Kama ni kuhusu talaka, niambie iko wapi nikaichukue.
Kwa hiyo hapa ndani itakuwa hakuna mada zingine za kuongelewa, ni talaka, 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 si ndio?
Bujra, sisi si watoto. Tukianzisha kitu lazima kiishe.
Hiyo talaka unayoidai haidaiwi hivyo mke wangu.
Koma tena, mimi sio mke wako. Na mwenye najihesabu nishaachika. Na ngoja tu hiyo karatasi tu.
Mama.
Naam.
Karibu mama, chakula kiko tayari hicho.
Asante, kupewa jua kupika baba. Mashallah.
Amina hapa yuwafaidi.
Kweli kabisa. Asante baba. Amina. Ah, hii nayo ni mpya hii. Tangu ulipokaa hapo jinunia. Ah. Ama Bujra umemfanya nini mwenzako?
Mama, nimfanye nini tena Amina? Mwenyewe nataka kujua ana tatizo gani.
Amina, una shida gani?
I don't feel like talking to anyone. Please.
Haya ni makubwa haya. Hata mimi mama yako, you don't feel like.
Mama, wacha nikajisaidie mara moja.
Ah, hii kali. Sikuelewi kabisa. Ah, u mzima lakini wewe. Amina. Amina.
Ma,
Njoo. Niwekee kile kipindi.
haya ndo alokuleta hapa. Kilichokuleta hapa hasa ni nini?
Mbona mwanangu?
Maswali hajibizani na maswali.
Haya. Sasa mimi hapa nililetwa na mambo yako wewe, niyaeke sawa ndipo niondoke.
But you're not after that, mom.
Mwanangu, mbona wanichekesha leo bibi? Mimi siwezi kukuombea talaka, maana huyu bwana hakunioa mimi.
Wamaanisha nini?
Nitakazana utakapokazana, lakini sitaki uache kazi. Na mimi ninachoka, nataka kwenda zangu kwangu.
Mama, uendi mahali popote. Niko radhi nilipe watu wazidi kukaa na wale watoto wangu kule, lakini hapa uondoke. Waitwa uondoke, hapa ndo ushakita kambi. Nishakwambia hivyo.
Ah, makubwa.
Madogo yana nafuu. Nani asubuhi? Mbona mnapenda kukera watu nyinyi? Ah. Kero tu za asubuhi. So acha tu kalala kwa amani.
Mwenyewe mama mwenye nyumba. Ha? Wafanya unalotaka kama katika hii nyumba hakuna mume kabisa. Uko wewe tu Amina.
Oh, my one and only wifi. Ndoa yangu haikuhusu.
Jamani, asubuhi hii tayari ugomvi. Si mkae basi muongee.
Nakaaje kaka? Nakaaje kaka kwa mfano?
Mkakae muongee jamani.
Ha? Huyo mfuate umuone vile aliko, yuko juu juu, alafu anaambia kaka nkae. Na kwa taarifa yako Amina, siondoki hapa mpaka maswali yangu yajibu yote. Tunazika ama tunasafirisha?
Kim. Hey. Hey. Kwani unifuata mimi? Umemfuata kaka yako, haujanifuata mimi. Na kwa taarifa yako kazini nitakwenda.
Kumbe umenisikia kwa makini eh? Amina huendi kazini. Kaka haendi huyo. Mimi ama yeye. Haendi leo.
Bujra, sema na ndugu yako Bujra, mimi sitaki maneno.
Mwane atoke.
Asinije na kiserani na asubuhi mimi. Nitamchafua nimjazie watu.
Hauendi kazini Amina, nakwambia. Kama mmemlegezea ni yeye. Huyo hatoki hapa. Na mlango pia nafunga. Mpaka tumalizane hapa yani. Paruanja. Naitwa nimekuja dada mwenye nyumba.
Good morning, boss.
Morning, Amina. Don't worry. Haina haja kila siku wajieleza, naelewa. Go back to your workplace. Leo kuna kazi nyingi sana.
Okay, ma.
Kaka.
Mm.
Pamoja na yote.
Yote ulioniambia kakangu. Ha? Uwezaje kukaa na mtu wa namna hii hapa ndani? Yaani nyumba imekaa kama vile kaburi la mtu muovu. Hakuna amani kabisa kakangu.
Dada Maya, hapa yalipofikia ndio maana nikakuita wewe, kwa sababu mimi nashindwa nifanye nini. Licha kwamba Amina nampenda, lakini sisi tuko na watoto wadogo.
Ndio hapa mimi pia nafikiria kakangu. Ha? Ama kuna mambo mengine wanificha kakangu, hujaniambia.
Kwa nini? Karibu chai basi.
Kwa sababu gani? Wanaelezea yako tu, lakini ya yule bidada uniambii. Haya, niambie.
Dada, kula kula. Mimi nakwambia hivi, yangu mimi, wacha Amina akwambie, yeye ndo atakwambia ya kwangu mimi.
Lakini umeamua nini mpaka sasa? Ha? Uamuzi wako ni gani haswa?
Mimi maamuzi yangu, ndo maana nimekuita wewe. Utakachoamua wewe kama dada yangu, mimi basi nitafuata hicho hicho.
Sasa Amina,
Yes, boss.
hii file ni ya wale wateja wa zile kampani za ambao wanahitaji magari Sabaki Motors. Utadili nao, nahitaji baadaye.
Okay.
Alafu vipi kuhusu wale wengine wanasemaje?
Wanaingia online wakitoka, lakini kuna container number 3 imekuwa released.
Oh, that's good. Vipi kuhusu nyumbani kwako? Mambo yanaenda vizuri ama nikuongezee ujuzi?
Namwambia nipe talaka lakini hataki mpaka sasa. Alafu isitoshe leo kumkuja dadake kutoka kwao. Yeah.
Pole sana Amina, usilijua ni usiku wa kiza. Na sio usiku wa kiza tu. Vitabu vinatuambia mwanamke mjinga anaivunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Nakuhurumia sana.
Vipi bosi Asia? Kwema?
Kwema tena sana, lakini kuna wazo limenijia.
Wazo gani tena? Ha, bismillah.
Usihofu, si wazo baya. Mbali ya kuwa mimi ni bosi wako, so wajua sisi marafiki. Na lazima tujaliane.
Kweli kabisa bosi.
Sasa nilikuwa nafikiria ule ugeni ambao umewacha nyumbani haumuhusu mume wako peke yake, unakuhusu kwa kiasi kubwa sana. Ya, wasije wakaniweka mdomoni wakasema kwamba mimi nakuharibu hivyo. Sasa leo nilikuwa nataka nikutoe mapema, unaonaje?
Kwa kweli wewe ni rafiki yangu wa kweli na bosi wangu wa kweli kabisa yani. Asante sana kwa kunijali.
Usijali, lakini kuwa makini, weka vitu vyako vizuri. Tutakutana kesho tukijaliwa inshallah.
Inshallah. Asante. Sasa hizi mama,
Nashukuru, sijui. Haya, vipi, mbona ukuja mapema?
napewa ruhusa na bosi wangu ili nije nidili na huyu Firauni aliyokuja hapa.
Umepewa ruhusa ama umeomba ruhusa uje vitani?
Yaani mama, mimi nakaa muongo kwako. Ukiniangalia nafana kwa mtu muongo kudanganya wewe.
Sasa kwa nakuuliza, huyo bosi wako yuwajua yanayoendelea hapa? Hebu njoo kaa hapa.
Mama, mbona unakuwa kama illiterate vile? Nikwambie mara ngapi kama Asia ni rafiki yangu? Wewe uliona wapi marafiki wakafichana vitu? Uliona wapi? Aya, shukuru narudishwa kazini.
Wala usiwe na haja ya kunielezea. Nimesikia kila kitu mnachokiongelea. Mimi Firauni sio eh? Basi kwa taarifa yako, huyo Firauni mlimnongelea ndio mimi hapa. Nimeachia mikoba yote. Sasa kuna mtu anisengenya nisimsikie? Kwa taarifa yako Amina, huyo bosi wako huyo ni mjanja kuliko upumbavu wako unaofanya. Utakuja kunikumbuka. Mtu ambaye anapokwenda anapoambiwa akirudi.
Sikiliza wifi, mimi mwanamke na niko na needs zangu, niko na familia yanitegemea mimi. Ushaona eh? Nashangaa kiniambia mimi sifanye kazi.
Kwa hivyo watakaje Amina?
Wifi, kakako kama yonipenda kweli ataacha mimi niende zangu kazini.
Amina, madhaifu yote ya dunia wanawake dunia nzima yako sawa. Yaani wewe hapa ndani ya nyumba hupiki, uoshi wala upakui, na hata haki ya mumeo pia umpi. Wewe uona ni sawa hivyo?
Tukielewana wifi, kila kitu kitakuwa sawa. Sitaki kumwangusha mamangu kabisa.
Alafu na wewe mama, wale paka wako, mbuzi wanao, uwacha nani kule kijijini mpaka Gumosi mpaka hapa? Wafanya nini hapa?
Sikiza bibi wewe, wale watoto kule nyumbani hawana shida. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya usalama wa huyu mwanangu, na wala sina jengine.
Haya ni sawa. Amina, na wewe huwezi kuacha kazi ukamsikiza mumeo.
Siwezi. Mimi nishamwambia kitambo Bujra nipe talaka yangu.
Bujra! Bujra! Bujra!
Naam dada.
Nakumbuka uliniambia uamuzi nitakaochukua utakuwa sawa nalo, si ndio?
Ndio.
Si wajua kuandika? Mpe talaka huyu mwanamke. Nakwambia mpe talaka huyu mwanamke.
Hivi dada Maya, hukuwa na njia nyingine ya kutatua hili swala mpaka useme mimi nimpe talaka Amina? Hivi wajua ni nguvu gani umewapatia mtu na mama yake?
Kuwapa nguvu? Ha? Wamaanisha nini ukisema hivyo kaka? Hapa nilikuwa nataka mimi nifanyeje? Hebu niambie.
Usiniambie dada Maya kwamba askari kama hana pingu hawezi kumshika mwizi akamfikisha kituoni. Njia ni nyingi za kumshika mwizi.
Haya, niambie hiyo njia ulikuwa nayo wewe ambayo tuweza kutatua hili jambo ambalo liko hapa ndani ya nyumba.
Mimi njia sina. Lakini the only way to avoid risk is to take no risk. Wazungu si wajinga.
Basi kama ulikuwa hujui, sisi Waafrika ndo wajinga. We misuse their language mbele ya maumivu. Umenielewa kakangu?
Nadhani umemsikia dadako alivyosema. Unipe talaka yangu. Subra ishafunganya virago.
Amina, mke wangu kipenzi, sijui utatumia njia gani, lakini up to this point siko tayari kukuandikia talaka.
Hivi Bujra una shida gani wewe eh? Uliona wapi ndio kulazimishwa? Uliona wapi?
Na mimi pia nashangaa, maana sijawahi kuona talaka ya kulazimishwa.
Bujra, I think you want to see the other side of me. Na utaiona.
Ndio maana nikakwambia kama una njia nyingine ya kufanya, you're good to go. Lakini mimi Bujra kukuandikia wewe talaka sidhani. Labda Bujra wa Bekaruga, lakini sio.
Amina. Amina. Vipi? Kuna nini?
Bosi, Nadhani unajua shida zangu mimi.
Ndio, nazijua. Alafu leo nimekuja na suluhisho.
Kivipi?
Ona hiki kichupa. Kitamaliza shida zako zote. Lakini ukifika nyumbani leo kuwa tofauti kabisa, ni kuwa vizuri, si yule Amina ambaye amekuzoea vurugu nini. Waelewa? Yaani uwe vizuri. Leo ingewe jikoni upike. Hakikisha umetoneza tone moja kwenye chakula. Utanipa feedback. Suluhisho.
Heka heka zangu nadhani unazijua.
Wifi mwenyewe mambo yako sio?
Ah, kuna nini leo? Kwema.
Aha, yaani niko poa. Sema mwenyewe atayarisha.
Eh, napika. Una nini?
Kwani mimi vibaya jamani kuja jikoni?
Sijasema vibaya mimi.
Jiko si la kwangu.
Haya.
Wifi yangu kipenzi mie. Wifi kama wifi. Yaani sina wifi mwingine nayempenda kama wewe. Ona wifi basi no. Nakwambia naomba leo nimpike mimi.
Ha? Ati?
Nataka kupika mimi natamani.
Wewe wataka kupika? Ha? Wataka kutupikia nini sisi hapa?
Nimetamani mapishi yangu.
Ama na vigai vyako utakuja kutupikia hapo changanya na mchele Amina.
Wifi, mimi tena, mimi wifi.
Wewe ulipika lini hapa ndani ya nyumba? Upiki wala upakue mwenzangu. Iliwaje leo uje upike mwenzangu?
Jamani mimi natamani kupika, natamani upishi wangu angani uonje siku nyingi.
Amina. Uko sawa? Haya. Karibu mama upike.
Asante wifi, na wakupenda mie. Wifi kama wifi.
Makubwa haya.
Sasa mimi oshe mkono na wewe.
Taratibu basi.
Ana mimi yani wifi nakupenda wewe hujui tu. Wifi.
Haya, pole pole na jiko.
Ah.
Amina. Waona kaka?
Mimi mwenyewe pia nashangaa hicho kichupa kimefikaje huko jikoni. Hakuna kitu chochote nilichokifanya.
Umuongo tena mnafiki mkubwa wewe msichana. Mimi ndo nilikuwa niko jikoni na hichi kichupa alikuwa hakipo Amina.
Mimi pia nashangaa kintoka wapi?
Washangaa washangilia upuzi uliofanya. Ha? Kaka, nilikwambia muache msichana. Wayaona sahi. Tungekufa kama vile panya hapana na nyumba.
Wala sijali. Kama talaka na nipe talaka zangu zote tatu, sawa?
Hebu nisikilizeni. Amina, Maya ni dada yangu na namjua vizuri sawia na ninavyokujua wewe kama mke wangu. Na nyote, mtu akiongea uongo najua, na mtu akiongea ukweli najua. Amina, kwa nini unakataa vitu na kila kitu kipo wazi?
Nyinyi kama mnipangia michongo yenu niambieni tu kama wataka kunifukuza.
Nipeni talaka zangu niende zangu.
Sawa, hapa sitaki kelele tena, na mimi nishafanya maamuzi. Amina, asante sana, asante.
Mtu mzima na utandazi za singeli. Mwanza nyinyi kufa. Ayo, angalie hilo. Mtakufa sana mwaka huu kwenye nyumba.
Huko.
Mna bahati kwa kama mimi ni chupa nzima nyinyi mashetani. Shoga. Wangekufa wote. Mtu na ndugu tukachwa mjumba una.
Ewe muumba mbingu na ardhi, Maulana, unayetakwa msaada kwa kila linapozuka la kuzuka, niko mbele yako kukutaka radhi na kukomba njia kwa hili ninalotaka kwenda kulifanya. Najua nitakukwaza na kukukosea, ila sina jinsi, kwani hii ndiyo njia pekee iliyobaki. Namwacha mke wangu Amina kwa talaka tatu kama alivyodai.
Mama, kwema kweli?
Kuwe kwema kusiwe kwema, inakuhusu?
Wala sijakuuliza kwa ubaya mamangu.
Sasa nenda ukatafute mali ulale, mtoto mdogo wewe.
Mama, fanya haraka bwana, atachelewa huku.
Ah, hebu sinihimize. Mimi ni mtu mzima bwana, sio kama wewe.
Sawa basi maliza tu.
Ah, hata hiyo Roma pia haikujengwa siku moja. Twende
tuachie banda lao wenyewe
na wakae wakawafe wazikwe humu humu.
Umpaki kila kitu?
Kila kitu ninacho.
Bosi. Mume wangu akubali kunipa talaka. Tena zote tatu hizi hapa. Yaani nasikia raha, nasikia roho ina amani. Shukrani sana bosi wangu.
Okay, Amina. Ah, iweke kwa mkoba. Sasa niko busy sana. Tutaongea. Nitakuja, tutaongea.
Okay.
Kaendelee na kazi.
Kaka. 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 Kakangu. Pole. Pole sana kaka. Najua ni uchungu na pia ulimpenda sana Amina. Lakini ndio hivyo. La kutokea lishatokea. Haimaanishi maisha mengine yasiendelee kakangu.
Dada Amina nilimpenda sana. Amina alikuwa kila kitu katika maisha yangu. Siamini leo mimi na Amina tumeachana. Itanichukua muda sana kuamini hicho kitu.
Ah, usiseme hivyo kaka. Ha?
Wewe uko na nguvu, uwezo pia uko nao, ha? Na uko hai pia. Ha? Kaka, usilie hivyo. Haujui Mwenyezi Mungu amekupangia nini tena. Hmm? Kwa sababu Mwenyezi Mungu sio mlato. Sawa kakangu, jikaze kiume.
Sijui kuna mwanamke mjinga kama Amina. How do you trust a friend in relationship matters? Tena ndoa. Even if ni bosi wako, it doesn't matter. Hajui kama nimetoka kutomwamini daima. Na leo ndo naenda kumpa mtihani wangu wa mwisho. Na hii chupa najua atafanya. Na ndo itakuwa mwanzo na mwisho wa mimi na yeye. Ashanionyesha mara nyingi kwamba yeye si mwaminifu. Bado hekima tu ya kumfuta kazi. Hivi nikuulize Amina, kwa haraka haraka, ile thamani zile gari pale nje ni kama pesa ngapi?
Kwa nini bosi?
Nauliza tu.
Siwezi jua, lakini nikikisia kama ni zaidi ya mamilioni.
Na kama wewe ungelikuwa bosi, ungependa wafanyikazi wako wa aina gani?
Wacheshi na waaminifu vile vile.
Wakumbuka nilikwambia ukimaliza hili swala lako la talaka nitakupatia zawadi kubwa.
Yeah, nakumbuka.
Sawa basi. This is it. And nimekufuta kazi. You have 5 minutes to take whatever belongs to you, utoke kwenye office. Usijali kuhusu pesa zako, utazipata kwa account.